Tumekuja kutembelea shule ya Mupeli Primary hapa mjini Bungoma na rafiki yangu Zachariah Baraza na viongozi wa chama chetu cha DAP Kenya, na tumekuja hapa ili kuweza kusaidiana na wazazi. Vile mnavyojua, maisha yamekuwa magumu sana, haswa wakati huu wa Zakayo na ushuru na gharama ya maisha kupanda. Na kati ya shule hizi zilizo mjini Bungoma, wazazi walikuwa wameomba support haswa kwa uniform ya watoto. Mambo yamekuwa magumu sana kwa shule hizi, na I want to thank my friend Zachariah Baraza na professionals for thinking of giving back to the community, for thinking of supporting wazazi na Wakenya ambao wamefinyika sana. Na hii ni kwa kila mzazi na sio tu wazazi, hata walimu pia, sababu ushuru umeendelea kupanda tangu 2023, mambo ya bottom up, everything has gone up, lakini the pay slip imeendelea kupungua na maisha yameendelea kuwa magumu. So siku ya leo tukiwa hapa, tunataka pia tuambie wabunge wetu, the Finance Bill 2025 is coming. Yale waliofanya mwaka jana, wakaongeza ushuru, watoto wetu wa Gen Z wakaja wakafa. Hatutaki tuone Gen Z tena. Ikifika mwezi wa sita tarehe 25 will be the anniversary of the Gen Z revolution. But the rate at which everything is going, we see another revolution coming. Tumesikia wenzetu wa ODM wakiongelea juu ya jambo hili, lakini tuwaambie pia wenzetu wa ODM ya kwamba do not preach water and you drink wine. Haiwezekani ya kwamba ninyi mmekubali mwe katika hii serikali, mmekubali kuwa Zakayo, sababu ushuru huu Bwana Mbadi ndio anaenda kupandisha. So let the decision be made ya kwamba kama tunajali Mkenya, tusipoziba ufa tutajenga ukuta. We do not wish to see another Gen Z revolution. The storm is forming, we can feel it coming. Tujali wananchi walio chini, kama wazazi wa hapa Mupeli wanaolia, wanyonge ambao hawasikizwi sababu ya viongozi walio juu na hawajali walio chini. Lakini leo tuambie aliye juu mngoje chini. Tumekuwa katika shule ya Muslim Primary, wazazi wanalia, walimu pia wanalia, lakini walimu wakuu ndio wanalia zaidi. Capitation haipatikani, inachelewa and schools are struggling. Lakini ukiona walio juu wanachukua mabilioni ya pesa kuendelea kuunda state house, wanabadilisha hii, wanabadilisha hii, badala hizi pesa zije shuleni, capitation ili shule ziwe properly run. Lakini there's a serious upside down. Hii mambo ya bottom up imekuja pia kwa priority ya serikali hii. Leo tunavyoongea, sio tu shule hazipati pesa, kaunti zetu pesa zinachelewa, magavana wanalia, walimu wakuu wanalia, wazazi wanalia, polisi wanalia, wanajeshi wanalia. Hivi leo kwa mara ya kwanza wanajeshi wetu wamenyang'anywa chakula cha mchana, lunch, wanaambiwa pay as you eat. Na hawa wanapoenda kupigania sisi taifa letu kule Somalia na Al-Shabaab, do we tell them pay as you fight? So haya ndio baadhi ya mambo tunasema there's something terribly wrong na hii serikali. Priorities zao are wrong. Leo ndugu zetu wa Turkana wamechinjwa kule Todonyang, zaidi ya watu 20, 30 wameuawa na wale majirani wa Ethiopia. Sisi badala ya kulinda mipaka yetu na kulinda wananchi wa Kenya, tumechukua askari wetu wameenda Haiti kwenda kulinda watu wa Haiti na Wakenya Turkana wanauawa. So Bwana Ruto, where are your priorities? Wakenya wanauawa huko Nairobi, tunakaa na Janjaweed, watu kutoka Sudan, rebels, Janjaweed ndio umeleta Nairobi badala ya kulinda usalama wa Wakenya. So we are saying the priorities of this government are upside down, they are bottom up, and we are saying Kenyans must come together to say enough is enough, Ruto must go. Shida kubwa hapa shule kama hii, na tumekuwa katika shule ya Muslim Primary, wazazi wanalia, walimu pia wanalia, lakini walimu wakuu ndio wanalia zaidi. Capitation haipatikani, inachelewa and schools are struggling. Lakini ukiona walio juu Wanachukua mabilioni ya pesa kuendelea kuunda State House, wanabadilisha hii, wanabadilisha hii, badala hizi pesa zije shuleni, capitation ili shule ziwe properly run. Lakini there's a serious upside down, hii mambo ya bottom up imekuja pia kwa priority ya serikali hii. Leo tunavyoongea, sio tu shule hazipati pesa, kaunti zetu pesa zinachelewa, magavana wanalia, walimu wakuu wanalia, wazazi wanalia, polisi wanalia, wanajeshi wanalia. Hivi leo kwa mara ya kwanza wanajeshi wetu wamenyang'anywa chakula cha mchana, lunch, wanaambiwa pay as you eat. Na hawa wanapoenda kupigania sisi taifa letu kule Somalia na Al-Shabaab, do we tell them pay as you fight? So haya ndio baadhi ya mambo tunasema there's something terribly wrong na hii serikali. Priorities zao are wrong. Leo ndugu zetu wa Turkana wamechinjwa kule Todonyang, zaidi ya watu 20 30 wameuawa na wale majirani wa Ethiopia. Sisi badala ya kulinda mipaka yetu na kulinda wananchi wa Kenya, tumechukua askari wetu wameenda Haiti kwenda kulinda watu wa Haiti, na Wakenya Turkana wanauawa. So Bwana Ruto, where are your priorities? Wakenya wanauawa huko Nairobi, mnakaa na Janjaweed, watu kutoka Sudan, rebels, Janjaweed ndio umeleta Nairobi badala ya kulinda usalama wa Wakenya. So we are saying the priorities of this government are upside down, they are bottom up, and we are saying Kenyans must come together to say enough is enough, Ruto must go.
Leo tuko katika hii shule ya Mupeli kwa shughuli ya kusaidia wale wazazi ambao hawajiwezi, na tumeweza kununulia wanafunzi zaidi ya 150 zile sare ama uniform za shule, sababu unaona wanafunzi wengi hawawezi kwenda shule sababu hawana uniform. Na tumekuwa katika shule moja ya Muslim Primary, mwalimu anasema tuna mwanafunzi ambaye alikuja kwa darasa, kumbe uniform yake ilikuwa imeraruka. Akimwamsha mwanafunzi aende ajibu kitu kwa blackboard, mwanafunzi hawezi amka. Akashangaa shida gani? Lakini baadaye ya kuangalia akapata kwa huyu mwanafunzi hawezi amka sababu nguo imeraruka nyuma na ni msichana. So hiyo ndio sababu sisi tuko hapa leo kuhakikisha kuwa wale watu ambao hawajiwezi tumeweza kuwapea ma uniform waweze kwenda shuleni. Na pia kitu kingine ningependa kusema, sababu wakati nimekuwa hapa nimeangalia nikagundua kuwa watu wengi katika hii kaunti ya Bungoma ama katika hii nini hawana kazi. Na rais akija Bungoma akizindua huu mpango wa affordable housing alisema kuwa vijana katika kaunti ya Bungoma zaidi ya 20,000 watapata kazi katika hiyo national housing. Lakini tumeenda kwa affordable housing, nimeshangaa wale watu wameandikwa kutoka Bungoma ni vijana watano peke yake. Watu wengine sio wale watu wanatoka Bungoma, ni watu wametoka nje. So ile kitu ningependa kumwomba rais ahakikishe kuwa yale mambo aliagiza wale watu ya Bungoma, atoe wale watu kutoka nje ili aweze kupea watu ajira wale watu wa Bungoma. Na la mwisho ni kuwa pia nikiwa katika hii kitongoji ya Mupeli na mjini, nimegundua kuwa katika huu mpango wake wa SHA wanasema kabla hujaenda kwa hospitali kubwa lazima upitie kwa dispensary. Lakini nimekuwa hapa hatuna dispensary katika hapa mjini. Hatuna dispensary Mupeli. So wale watu ambao wanagonjeka wana shida, sababu wakifika kwa wanasema hii ni referral hospital, lazima ukuwe umekuwa referred kutoka kwa dispensary. Lakini wakiwa hapa hawana dispensary. So hilo ni jambo ambalo ningependa serikali iangalie. Na la mwisho, ukienda katika shule nyingi unapata kuwa shule saa hizi haiwezi kufanya vizuri sababu ya mambo ya capitation. Serikali imepeana only 15% na inatakana ipeane 50%. So utapata kuwa wanafunzi wengi watakosa mambo fulani, walimu watakosa mambo fulani. So hii pesa ikija baada ya ile muda kufika haiwezi saidia shule na haitasaidia wazazi. So ningependa kuomba serikali ilete pesa ya capitation ili shule ziweze kufunction vile inatakana.
Kweli wa mambo ni kwamba hii SHA haifanyi kazi. Wananchi wamelia, sasa makanisa yanalia. Juzi rais akiwa hapa magharibi mwa Kenya alielezwa na mbunge wetu wa DAP Mumias East, Salasya, alimwambia hawa watu nakaa nao wanakudanganya ati SHA inafanya na haifanyi. Sasa ni Archbishop Muheria amewaambia SHA haifanyi, kama makanisa, hospitali zetu tutasimamisha huduma. As we speak, hata hapa Bungoma tuko na hospitali kama ya Hopkins, private hospitals, wote healthcare, wote wamesema wanasimamisha mambo ya matibabu sababu SHA haifanyi kazi. Ni nani ataumia? Ni Mkenya. NHIF ilikuwa inafanya kazi, lakini wameleta system ambayo haifanyi kazi.
Wanakuja hapa siku 6 wanapiga PR kusema SHA inafanya, watu wamesajiliwa milioni 19, lakini the system is not working. So we demand, Bwana Ruto, listen to Kenyans. Vile ulikuwa unajaribu kulazimisha mambo ya Adani, tunajua Adani deal ya JKIA ilikuwa ndani, imetupiliwa mbali. Tunajua Adani alikuwa kwa deal ya Ketraco, imetupiliwa mbali. SHA ako Adani, mkono wa Adani uko ndani ya SHA. Hii ndio sababu nakataa kutupilia mbali. Why can't you, just the way you did, throw away the other two deals? Ni nini ambayo inafanya wewe hautaki kusikiza Wakenya, makanisa na utupilie mbali mambo ya SHA? Is it because of business interests?
Cha Bungoma Muslim Primary and JSS. Siku ya leo nashukuru sana kwa sababu nimeweza kupata ufadhili wa uniforms kwa sababu ya wanafunzi, na ni jambo ambalo nimekuwa nikiliombea sana. Nashukuru hivi leo kuna kitu cha ajabu kimefanyika kwamba nimepata sare nyingi sana za wanafunzi ambazo zitasaidia watoto wa shule hii, hasa wanaotoka mjini ambao wako na challenge nyingi sana ya kuwa na sare ya kutosha. Nashukuru sana mfadhili Mheshimiwa Baraza ambaye ameamua kuja kutusaidia akiwa pamoja na Mheshimiwa Eugene. Nawaombea Mungu awajalie, wamefanya jambo lililo bora sana. Itaboresha tena zaidi kwa sababu wengi wamekuwa na changamoto hata ya kujibu maswali darasani, wakihofia wenzao watawaona wakiwa uchi au wakiwa na sare ambayo ina mashimo. Na leo hivi watakuwa vizuri, watakuwa salama na watafurahia sana shule. Hata kila kitu kitaboreka. Mimi ningeliomba wazazi tuzidi kushikana mikono tukaweze kuboresha shule yetu. Naomba wazazi tukachangie, tupate rangi, tupake shule yetu iwe safi, ili yote atakayeingia hapa ajue kwamba ameingia Bungoma Muslim.
Mwaka huu wakati siasa imepita ndio tumepata MCA wa DAP mahala hapa ndio tuko naye. So kwa sababu ya yeye ninasimama kusema hivi. Mupeli, tunakukaribisha kama vile mjumbe wetu aliyekuwa hapa wa ODM na akaleta Mheshimiwa Raila kwa ajili ya mijengo hizi. Na ni kwa sababu ile alienda mpaka wa leo hakuna renovation ambayo imetengenezeka. Na ukienda mahali pale it is dilapidated. Nikimalizia nasema hivi, madam amezungumzia juu ya security. So tunaomba group ambaye imetuandalia ugeni huu kuja mahali hapa siku ya leo ili tufurahi vile tulivyo. Si mmefurahi wazazi? Ni kwa sababu hawana mipaka. Si Wakristo wamepata, Waislamu si wamepata. Sasa kuna mpaka kweli? Ndio sababu tunafurahia siku ya leo. Ningependa kusema hivi. Sisi kama wazazi mahala hapa, kama mimi mwakilishi wa wazazi, niko na furaha na hata kusimama mbele yenu wazazi, mbele ya wageni wetu, nikisema mmekujia mahali ambapo inatakikana. Si namna hivyo? Mheshimiwa Zachariah Baraza, tunakushukuru kwa kuwa mahala hapa, ni kwa sababu wewe ni mtoto wetu ambao unazaliwa mahala hapa na wewe ndio unaweza kujua shida zetu mara ya hapa. Mimi kama wazazi hawa ninawaombea, iwapo utaweza kuwa na nafasi ama na kitu. Tuko karibu kufungiwa hii shule kwa sababu ya walimu hawa mahali ama watoto hawa mahali penye wanapikia chakula. Hiyo nyumba iko mahali hapa na imemaliza miaka ndio tulianzia shule hii 1978, na serikali imetuambia ya kwamba tufanye renovation ama tuangushe, na tukiangusha hakuna mahali penye tunaenda. So na ninaomba ya kwamba hata ukitoka hapa ukipitia pale ukione na wewe mwenyewe ufikirie. Asante Mheshimiwa Eugene, mtoto wetu, tunakuenzi sana and we are looking forward to see that you are somebody.
Yeah. I'm the BC municipality and also the school, I'm the NATRE. Mine is very simple. Your coming is a blessing to this school, Mheshimiwa, and also indeed it is not easy. Among all the 39 schools within municipality, Mupeli is among them that you have decided to visit this day. And in really sense, teachers, this one is our prayer.
Ukiangalia Omwami Zachariah Baraza na Omwami Eugene, huwa tunamuona tu kwa TV, si ni ukweli? Lakini leo tunamuona vitu zenye anapelekanga kule kwingine sasa hizi zimekuja. Omwami, we are there. We are also here to be good ambassadors of our party, DAP. Sawa sawa. So we are your foot soldiers. Jambo la kwanza, walimu, unapata tunakuwa na mipango kadha wa kadha. Na katika shule yetu unapata ya kwamba tumekuwa na program mingi. Sometime our head teacher, Madam Wambai, she is new but she takes us out. This year tumejaribu kumuuliza ya kwamba tunaenda ama hatuendi. But because of the calamities have been falling on this school, tumekuwa na matanga, tumekuwa na vitu mingi. Hata sasa hivi tunaongea, one of us amepoteza mzazi. So napata imefika mahali hiyo program zimekatika kabisa because tunatoa kwa kiti tunaenda retreat kupangia masomo ya shule, vile unaelewa CBC vile iko na mambo mengi. Sasa tunatoa hapo hivyo tunaweka hapa, ndio baadaye tuanze kujiorganize tena. Lakini najua vile umekuja, hii vitu tutaenda ama hatutaenda? Nyinyi ndio mmesema, si mimi. Sasa si tunakuomba hiyo. Ukiangalia pia vile umekuja, au walimu ni wazuri zaidi, lakini the environment yenye wamekalia tangu. Sasa najua pia kukuja kwa shule will change the environment of the school, si ndivyo walimu? Otherwise sitakuwa na maneno mengi, lakini remember the welfare ya walimu hawa. Bwana Governor, mipango uko nayo. Nakumbuka manifesto ya kwanza yenye ulisema, bado nakumbuka hiyo ya M-Pesa. Implement it now na unaendelea tu kuwa governor kama kawaida. Sasa otherwise we appreciate the work that you are doing at the national politics. You are doing a tremendous job. However much shetani anakujia kando kando, but we are advising you as teachers of Mupeli, remain focused. Usitingishwe na maneno yako so long as huku chini you galvanize together. Otherwise, within also the municipality, we have started a welfare called the Muzotewa, whereby we need to move as a group of teachers together. Why can't you become the first patron, Bwana Zachariah and Mwami Eugene, to become the patrons and the sponsors of this welfare na tutembelee pamoja. It is going to be launched officially tarehe 8 kwa matanga ya mwalimu wetu mmoja ambaye amepoteza. Tumeonelea kwamba wengine we don't belong to any welfare. Through these welfares, we can come together as a group of teachers, and once we have a patron mwenye pia tunakuwa nyuma yake, utukue to move as a unity, as a group of teachers. I think tutakuwa tunauza sera za nini za, yani tutakuwa hiyo umoja ndio tunataka, na najua kupitia kwa nyinyi wawili vile muko hivi, we shall reach there. Otherwise tunaomba msaada wenu, mshike mkuze hii kikundi cha Muzotewa Municipality Zone Teachers Welfare Association. You sponsor us because I'm the founder. Na ukiwa founder you need to look for sponsors, si ndio? Otherwise hii imekuwa siku ya nini ya mibaraka na maombi ambayo Mungu anajibu. Vile amejibu siku ya leo, walimu, hiyo mipango yetu yote itaisha na Muzotewa pia itapanda na pia DAP is going to capture the power come 2027.
Mzazi ambaye ameajiriwa na serikali, wazazi wangu karibu wote ni hawa watu ambao wanajaribu tu kuona siku ya kesho. Wengi ni bodaboda na hawa wafanyabiashara wa soko ya Chebukube. So ni watu ambao wana struggle. Kwa hivyo ningependa kusema ya kwamba you made the right choice, ya kwamba Mupeli ndio kuna watu ambao wanahitaji ile usaidizi ambayo mmetuletea siku ya leo. Kuletea watoto wetu uniform, you did the right choice. Sijui kwa nini hamukwenda Moi, sijui kwa nini hamukwenda Bungoma DP. Huko huwa tunaita ni Muthaiga, lakini hapa ni Mukuru kwa Njenga na Kibera. So mmefanya vizuri kutembea Kibera hii yetu ya Bungoma, na wakati ambapo mukirudi msiwe mmekuja tu one time. Kila wakati kumbuka hii shule, Kama shule ya Slum tuko na changamoto ambazo ni zetu peke yetu. Kwa mfano, shule yetu tungeomba, tangu tulijengewa hii shule na mfadhili through our special unit, ndio tulipata hizi majengo. Miaka 15 saa hii down the line, shule tumeshindwa hata kupaka tu rangi peke yake. Ile rangi tunaona kwenye mijengo ni ile tulipakiwa. Ningependa kushukuru wale wageni wetu ambao wametutembelea siku ya leo. Imekuwa siku ya furaha sana kwa sababu watoto wetu ambao wanatoka katika jamii ambazo hazijiwezi pia wamepata fursa ya kupata sare nadhifu ya hii shule. Kwa hivyo wageni wetu, mnaporudi huko, kumbuka pia hata kusaidia shule tena kwa njia nyingine, isikuwe tu uniform peke yake. Watoto wetu hawa pia wako na programu ya lunch ambayo inasumbua wazazi, na pia tunapoangalia shule yetu, mijengo sio nzuri sana, hasa inahitaji rangi.
Makosa ni kwamba sisi huwa tunapigia kura magavana wale wa kutoka wapi? Kwa hivyo saa hii watu wa Bungoma tumeamua. Sisi